Mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge ameahidi kumaliza kero za kampuni ya Kom Group of Companies Limited katika uwekezaji wake wilayani Kibaha mkoani Pwani. Ameyasema wakati wa ziara yake ya siku moja katika eneo la viwanda la Zegereni mjini Kibaha, ambapo mkurugenzi wa kampuni ya Kom Group of Companies Limited Jesca Mhoja amesema uwekezaji katika kiwanda hicho umekamilika kwa asilimia 95, ingawa zipo changamoto ndogo ndogo za maji, umeme pamoja na barabara, ambapo mkuu huyo wa mkoa amewataka wawekezaji hao kuendelea kuwekeza katika mkoa wa Pwani.
Wapongeze sana wawekezaji, mlete na wengine vile vile. Lakini habari nzuri kwenu, mmesema changamoto ni nishati, maji na barabara. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni mchapakazi kweli kweli, na ameziona changamoto za wakazi wa Pwani wala Kibaha. Anajua mkoa huu ni mkoa wa viwanda. Aliahidi wakati akiwa pale Mkuranga akizindua kiwanda cha fiber cha Mkongo wa simu Radi Fiber, kwamba atatupa kipaumbele kwa upande wa nishati, atatupa kipaumbele kwa upande wa maji na atatupa kipaumbele kwa upande wa barabara. Kwa upande wa nishati tunajua tunataka tupate umeme wa kutosha na wenye uhakika usio katika katika. Mitambo hii iko very sensitive na ni ya gharama kubwa. Kwa hiyo hili tunalishughulikia, TANESCO anashughulika na nafahamu Mheshimiwa Waziri anafanya kazi kubwa tuhakikishe kuna kazi inaendelea.
Akizungumzia ubora wa bidhaa zinazotengenezwa na kiwanda hicho cha Royal Supermarket Limited kupitia kampuni yake ya Kom Group of Companies Limited, mkuu huyo wa mkoa amesema bidhaa zinazotengenezwa kiwanda hicho zina ubora wa hali ya juu, hivyo ni vyema wananchi wakachangamkia fursa ya bidhaa zinazotengenezwa na kiwanda hicho.
Kwa mkate hapa utatoka mkate safi kabisa. Na unaangalia shelf life, muda unaokaa katika shelf. Kuna mikate mingine ikaa siku mbili tutaona imeshaweka fungus, imegeuka rangi. Lakini hapa ni takriban wiki mbili. Na kwa maana hiyo mkate utakao kutoka hapa utakuwa kwa ajili ya soko la ndani lakini na soko la nje. Sasa na mkate huu kwa kweli utakuwa una flavor, una wa aina tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanapata sababu za kiafya, wanashauriwa wale mikate ya aina fulani ambayo inakuwa na fiber na nyuzi nyuzi zaidi, au unakuwa na, kwa hiyo utakuwa pamoja tu kwamba ni lishe, lakini kiwanda hiki itakuwa vile ni sehemu ya tiba, kwa sababu wengine ile ni tiba yao. Watu wenye sukari wanatakiwa mkate wa aina gani? Hapa kila kitu ni kwa utaalamu. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wawekezaji kwa kazi kubwa wanaofanya. Tunajua watapata vijana wetu hapa watakaoajiriwa. Tumeambiwa uwekezaji huu ni takriban bilioni 25. Bilioni 25 pesa ya Tanzania sio hela ndogo. Sio hela ndogo, ni hela nyingi sana kuwekeza katika soko la bidhaa ya chakula. Na kiwanda hiki ni cha aina yake katika nchi yetu. Na kwa kweli hata katika nchi nyingine ni kiwanda kizuri cha teknolojia ya kisasa kabisa. Kwa mimi ni waombe tu wananchi wa Tanzania, kwanza tuanze na wakazi wa Kibaha. Kitakapoanza kiwanda hiki, kwanza tuone ni cha kwetu sote, tukilinde. Lakini tuhakikishe tunanunua bidhaa ili kiwanda hiki kiweze kuendelea kutuhudumia. Unaponunua bidhaa itakayotoka kwenye kiwanda hiki, unakuwa huna wasiwasi na afya yako.
Mradi wa kiwanda hicho umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 25. Nikiripotia Kahama TV Online, ni mimi Faustin Gim Galafoni.